Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Unajua, mara nyingi kama si mara zote, watu wazima ndio wanawapangia watoto wadogo sheria. Hakuna kupiga wenzako, usiwapokoze wenzako toizi. Lakini kadri mtoto anavyokuwa, anatakiwa afundishwe kujua kuweka mipaka yake na kuheshimu mipaka ya wengine, na huko ndo kunakomfanya mtoto ajitambue na awe mwenye huruma. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu Malezinamakuzi ya vijana na watoto. La kwanza, lile ambalo unataka mtoto wako afanye, anza wewe kufanya ili mtoto apate pa kuiga. Na la pili, zungumza naye kuhusu hisia, feelings. Mfundishe mtoto wako sio tu kujali hisia zake, lakini pia kujali hisia za wengine. Na kipengele hichi ni muhimu sana katika kumfundisha mtoto kujenga mipaka, boundaries. Kwa mfano, unaweza kumuuliza, umempiga dadako, unadhani anajisikiaje? Au umempokonya ndugu yako toezi yake, unafikiri kafurahi? Ikisha mpe muda atafakari na kujibu bila we kuhukumu wala kuingilia. Hata kama hajakujibu, atakuwa tayari anaanza kutengeneza fikra katika kichwa chake, na hiyo ndo huruma. Na la tatu, mfundishe kuweka sheria nyepesi nyepesi. Kwa mfano, haruhusiwi mtu yoyote kuona mwili wako wala kuushika, wala weye huruhusiwi kuona wala kuushika mtu wa mwingine, ikiwa kwa kuona hivi hivi, ikiwa picha au hata video. Au hairuhusiwi mtu yoyote, hata kama unampenda au unamuogopa, kukushika mwili wako. Na mfundishe pia asiogope kumwambia mtu yoyote sitaki, hapana, usinishike, hata kama anampenda. Na nne, mtoe wasiwasi kwamba hakuna neno kusema hapana, hata katika mambo madogo madogo. Pengine anataka kucheza na toezi yake na mtoto mwingine anaitaka, asione tabu kumwambia sasa hivi zamu yangu, nikimaliza nitakupa wewe. Na watu wengine wanatakiwa waheshimu mipaka hiyo. Na la tano ambalo ni muhimu zaidi, mfundishe mtoto wako maneno ya kujitetea. Mfundishe kujitetea ikiwa mtoto mwenziwe au mtu mzima anajaribu kuikiuka mipaka yake. Na hili umfundishe kwa maneno na vitendo. Sitaki, usinifanyie, usinishike, nitamwambia mama na baba. Zamu yangu sasa hivi kuchezea. Na hili msaidie kufanya nyumbani mara kwa mara ili azoee kuwa na uthubutu wa kujitetea pakihitajika. Maneno haya si kumfundisha mtoto ujeuri. Yakifundishwa vizuri na mtoto akaelewa, basi itamsaidia kumweka yeye salama na pengine hata kuwalinda watoto wengine wabaki salama. Kama wewe ni mpenzi wa Malezinamakuzi, usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yangu Asfar Sham. Assalamu alaikum.